Jambo na karibu sana katika mwendelezo wa ripoti siku ya leo Agasti 22, yani Alhamisi ya mwaka huu 2024 kutoka uwanja mzozo baina mwa Urusi pamoja na nchi ya Ukraine. Lakini kabla pia unaweza kujiunga tu na familia yetu ya JMTV kwa kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili pia ripoti zingine uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa pindi tu ambapo nakuwa nimezipandisha rasmi katika chaneli yako pendwa kabisa. Urusi inapanga kuitikia operesheni ya Ukraine mjini Kursk Oblast. Vadym Skibitsky, naibu mkuu wa shirika la ujasusi la kijeshi la Ukraine, amesema hayo wakati wa tukio lililofanyika huko jiji la Kiev siku ya Jumatano ya wiki hii. Kamanda mkuu wa jeshi la Ukraine Oleksandr Syrskyi amesema ya kuwa Ukraine imemzidi umbali wa kati ya kilomita 28 hadi 35 ambazo ni sana maili 18 hadi 21 kwa kuingia huko Kursk Oblast mwa Urusi wakati wa uvamizi huo usio na kifani unaingia sasa wiki yake ya tatu. Kwa mujibu wa kamanda Oleksandr Syrskyi wa Ukraine amesema ya kwamba Kiev imeshateka kilomita takribani 1263 mraba ambazo ni sana maili 488 mraba ya eneo la Urusi na makazi 93 katika eneo hilo. Operesheni inaendelea ambapo Urusi inapanga mwafaka na kuna mipango na wanajua juu yao, serikali yao na uongozi wa kijeshi wanajua juu yao ili waweze kuendelea na operesheni za kuvuruga mipango ya Urusi, Skibitsky alisema hivyo. Vadym Skibitsky aliongeza kuwa uzoefu huo uliopatikana wakati wa wamiliki wa Kherson na Kharkiv kukabiliana na mabomu ya mwaka 2022 pia ulisaidia Kiev kuzindua operesheni hiyo huko Kursk mwa Urusi. Hii ni operesheni inayofuata huko Kursk Oblast ambayo inaturuhusu kupata uzoefu halisi wa kupambana katika kufanya shughuli za kukera. Hii ni nzuri sana kwa sababu uzoefu huu ni muhimu kwa ukombozi wa maeneo yetu. Nukuu fupi kutoka kwa Vadym Skibitsky, naibu mkuu wa shirika la ujasusi la kijeshi kutoka nchini Ukraini. Rais wa Ukraini Bwana Volodymyr Zelensky alisema kuwa Ukraini haitahitajika kuanzisha uvamizi na kuingia Kursk Oblast ikiwa washirika watairuhusu kutumia silaha za masafa marefu zinazoenezwa magharibi dhidi ya malengo kwenye ardhi ya nchi ya Urusi. Ukraini haikuweka wazi maandalizi ya operation kwa washirika wa nchi hiyo kwa sababu huenda ulimwengu ukauchukulia ukivuka mipaka ya Urusi kwenye mistari yote miekundu. Japo pia Kiev ilisema ya kuwa badala ya kuteka eneo la Urusi, uvamizi huo unalenga kulinda maisha ya Ukraini kwa kuzuia mashambulizi ya kuvuka mipaka na kukengeuka kwa Urusi. Hadi sasa, kwa mujibu wa madai ya jeshi la Ukraini yanasema ya kwamba Urusi imeangusha takribani mabomu 27 yaliyoelekezwa kwenye mji wa Kursk Oblast, huku pia ndege za Urusi zimeangusha mabomu hayo 27 ya angani yaliyoelekezwa kwenye makazi ya mapigano mwa Kursk Oblast. Wafanyakazi wakuu wa Ukraini wamesema katika sasisho lao la hivi karibuni Agasti 21, yani siku iliyokwisha kupita ya Jumatano. Vikosi vya Urusi vimeendesha takribani mashambulizi 17 ya anga dhidi ya Kursk Oblast kwa kutumia mabomu yanayoongozwa na ndege, jeshi la Ukraini lilisema Jumatano, ambapo pia kwa mujibu wa Rais Volodymyr Zelensky, Moscow imezindua jumla ya mabomu 750 yaliyoelekezwa angani katika miji na vijiji vya Ukraini wiki moja iliyokwisha kupita, ambapo pia mabomu yaliyolindwa kutoka angani wakati yakiwa na masafa mafupi kuliko makombora yana bei nafuu ya kutoa na kuzinduliwa kutoka kwa ndege ndani ya ardhi ya Urusi au maeneo yanayokaliwa na Urusi zaidi ya kufika kwa ulinzi wa anga ya Ukraini. Urusi pia inaendelea kuyapiga kwa makombora makazi ya mpakani kwenye mji wa Sumy Oblast nchini Ukraini ambao unapakana na Kursk mwa Urusi yakiwemo vijiji vya Porozoki na Poznia ambapo inaelezwa mamlaka za Ukraini zinapanga kuhamisha jumla ya wakazi takribani 45,000 kutoka eneo hilo huku kukiwa na mashambulizi makali ya Urusi. Naye kamanda wa jeshi la anga wa kuitwa Mykola Oleshchuk alichapisha video moja siku ya jana Jumatano ikisafirisha na kuonyesha mashambulizi ya marubani wa Ukraini dhidi ya wanajeshi wa Urusi ambao wanakalia kikamilifu vituo vya raia huko Kursk Oblast mwa nchi hiyo ya Urusi.
Tunaona kila kitu, tunajua kila kitu, mabomu yetu yaliyokuwa yakiandika kwa usahihi yatakupata kila mahali, aliandika Oleshchuk juu ya taarifa hiyo. Naye naibu waziri mkuu Irina Vereshchuk alisema tarehe 14 mwezi huu ya kwamba jeshi la Ukraine linaunda eneo la usalama katika eneo la Urusi kulinda maeneo ya mpaka wa Ukraine, ambapo Vereshchuk alisema ya kuwa Ukraine itakuwa ikifanya operesheni za kibinadamu katika eneo hilo ikiwemo kuunda korido salama kwa raia kuhamishwa kuelekea Ukraine na katika sehemu nyingine za nchi ya Urusi. Mashirika ya kimataifa ya misaada ya kibinadamu pia yataruhusiwa kuingia katika eneo hilo kusaidia raia na kufuatilia hali ilivyo, aliongeza hivyo. Naye kansela wa Ujerumani wa kuitwa Olaf Scholz, baada ya taarifa hiyo, naye alidai ya kwamba Ukraine ilikuwa tayari imeandaa shambulio katika mkoa wa Kursk kwa siri kabisa bila maoni yoyote juu ya undani wa taarifa hiyo kutoka kwa Olaf Scholz, ambapo kwanza kabisa Ukraine ilikuwa inaandaa operesheni zake za kijeshi katika mkoa wa Kursk kisiri na bila mrejesho wowote. Scholz alieleza katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari na rais wa Moldova wa kuitwa Maia Sandu huko Chisinau. Ameeleza kuwa Ujerumani inafuatilia kabisa kwa ukaribu matukio hayo, ambapo pia Olaf Scholz alihakikishia kwamba nchi yake itaendelea kuiunga mkono Ukraini na itaendelea kuwa kiongozi wake mkuu huko Ulaya, na aliongeza kuwa ni Marekani pekee ambayo kama nguvu kubwa duniani ndiyo yenye uwezo wa kufanya mengi zaidi katika swala hilo. Ni jambo pia ambalo kila mtu nchini Ukraini anaweza kulitegemea, alieleza hivyo Kansela Olaf Scholz, na pia alikumbusha kuwa rasimu ya bajeti ya shirikisho la Ujerumani kwa mwaka 2025 ni pamoja na euro bilioni 4 kwa msaada wa kijeshi kwa Ukraini. Awali kabisa gazeti la Bild liliripoti ya kwamba vikosi vya jeshi la Ukraini vilikuwa vikitumia magari ya kivita ya Wajerumani ya Marder na tangi la makazi la Wisent katika mkoa wa Kursk. Hadi sasa, kulingana na wizara ya dharura, zaidi ya watu 122,000 wamehamishwa kutoka manispaa tisa za mpaka katika mkoa wa Kursk, huku vituo vya makazi vya muda vikianzishwa katika mikoa 28 ya Urusi, ambapo kwa mujibu wa wizara ya ulinzi ya Urusi, Kiev imepoteza zaidi ya wanajeshi 4400 na vifaru 65 tangu mapigano yalipoanza katika eneo la Kursk mwa Urusi. Taarifa zaidi kuzidi kukufikia hapo baadaye. Asante sana kwa muda wako kwa sasa na katika ripoti hii.